Jumba la mikutano la KICC, warsha ambayo inaangazia masuala ya uchaguzi, maandalizi, kule tumetoka na ni hatua gani zinafaa kuchukuliwa wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Kwingineko, baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa fedha za kuwafidia wakimbizi wa ndani kwa ndani wiki jana katika maeneo ya kaunti za Nyamira na Kisii, baadhi wamelalama kuwa wapo watu wanaodai kuwa wakimbizi wameorodheshwa ili kufaidi fidia hiyo. Ni hali ambayo iliyoleta mkwamo kutokana na majina ya baadhi ya wakimbizi hao kukosekana kwenye orodha ya watakaofidiwa. Mwanahabari mwenzangu kutoka maeneo ya Nyanza ya Kusini, Fred Moturi, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni msukumo waliokuwa wakimbizi wakijaribu kuingia uwanja huu, wengi wakionekana wenye hasira na ghadhabu baada ya majina yao kukosekana kwenye orodha ya wanaostahili kufidiwa iliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta alipotembelea eneo la Gusii wiki jana.
Lakini maajabu ni kwamba tunapanga laini mpaka tunafika mwisho ya kuangalia pesa, tunaambiwa kwamba lete kadi, na hiyo kadi hatujui mahali vile ilitolewa. Sasa hiyo ndio shida.
Sasa naambiwa leta nini kadi na kadi ya mimi hakuna naye, hata bibi yangu alikufa nilete yeye hapa nyumbani.
Ati Uhuru ametupatia pesa, tumefuatilia kukuja, tunaambiwa ni huko Kerenyo. Tukifika Kerenyo tunaambiwa ni Nyamira. Sasa tunaharibu pesa kwa njiani.
Wakimbizi wa ndani kwa ndani wapatao 16,000 kutoka kaunti ya Nyamira na Kisii walijumuika na jamii zao baada ya kupoteza mali yao yote yakiwemo mashamba, na walifika hapa wakiwa na matumaini ya kupokea pesa alizotangaza rais, lakini hali ikawa tofauti.
Ile system yenye pesa inapeanwa haina haki. Sisi tunataka haki itendeke kwa sababu vitu yetu ilipotea na tunataka haki itendeke. Watu wenye hata hawakuathirika unakuta wamepata pesa na waathirika.